LATRA kama LATRA, kabla ya kuwa LATRA tulikuwa tunafahamika kama SUMATRA, lakini kutokana na sheria na taratibu za nchi SUMATRA ilivunjika na ikaundwa LATRA ambayo ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2019. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa SUMATRA haipo tena, na sisi kama tulivyokuwa zamani tunafahamika kama SUMATRA, tunafahamika kama LATRA. Baada ya kuvunjwa SUMATRA ndo vikatokea vyombo viwili vya udhibiti ambavyo upande wa ardhini ikawa ni LATRA ambao ndo mamlaka ya udhibiti ardhini, upande wa majini ikawa ni TASAC, shirika la wakala wa meli Tanzania.
Okay.
Ndio.
Sasa zipi kazi za LATRA?
Nashukuru ndugu mwandishi. Kazi ya kwanza ya msingi kwa mujibu wa kanuni namba 5 ni kuelekeza majukumu ya sheria za kisekta, kutoa, kuhuisha, kufuta leseni za usafirishaji. Unajua tunatoa leseni za usafirishaji katika vyombo mbalimbali. Katika hili ni pamoja na magari ya abiria, ya mizigo, pikipiki za magurudumu mawili na matatu pia, teksi pia, tuko hadi kwenye teksi mtandao. Okay, jukumu namba 3 ni kuzingatia matakwa ya sheria za kisekta. Katika hili tunazingatia viwango vya ubora wa huduma na usalama katika sekta zinazodhibitiwa, kuweka viwango na masharti ya utoaji wa huduma zinazodhibitiwa, kudhibiti viwango vya tozo na huduma. Katika hili viwango vya tozo na huduma, utaona katika baadhi ya vyombo vya usafiri tunapanga nauli. Kuna vyombo vingine hatupangi nauli, soko lenyewe ndo linaendesha kutokana na changamoto za usafiri. Kwa hiyo katika hivi kuna vyombo ambavyo tunadhibiti nauli na vingine ambavyo hatudhibiti. Jukumu lingine ni kuratibu shughuli za usalama wa usafiri ardhini, kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva wa vyombo vya usafiri wa umma ardhini. Katika hili, katika kanuni za mwaka 2020, hili ni jukumu jipya. Tunatarajia madereva wa vyombo vyote vya usafiri watakuwa wanasajiliwa na LATRA. Lengo ni kuwatambua na kuwaingiza katika mfumo rasmi. Hatutaishia hapo tu, pia tunatarajia kuwasajili watoa huduma. Tumeona hii sekta wale watoa huduma wengine wanakuwa hawana mafunzo, hivyo kupelekea changamoto nyingi kama kutokuelewana na abiria na nini. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na mtaala maalum, mtu ambaye ataajiriwa kama mtoa huduma katika basi awe na mafunzo maalum. Nashukuru kwa hilo. Jukumu lingine ni kuhakikisha kuthibitisha hali ya usalama wa vyombo vya usafiri wa umma ardhini kwa matumizi, pia kufuatilia mwenendo wa utendaji kazi wa sekta zinazodhibitiwa kwa kuangalia viwango vya uwekezaji, gharama, upatikanaji na ufanisi wa huduma. Jukumu lingine ni kushughulikia na kuwezesha utatuzi wa migogoro na malalamiko. Katika hili la migogoro na malalamiko, tunapokea malalamiko kwa njia ya maandishi na pia kwa njia ya simu. Tuna simu yetu ya bure kwa huduma kwa wateja wote, naona baadaye nitaitaja.
Naam.
Endapo kuna kuwa na changamoto aidha abiria au mwenyewe unaona hujatendewa haki, unawasilisha katika ofisi zetu kwa njia ambayo unaona itakuwa ni rahisi kwako. Na jukumu la mwisho ni kuelimisha umma kuhusu kazi za wajibu, kazi na wajibu wa mamlaka. Kama leo tulivyo hapa, tunashukuru kwa fursa hii ya kufika Gold FM.
Naam.
Tupo katika kutekeleza hilo jukumu la kuelimisha umma na kazi za wajibu wa mamlaka. Nashukuru ndugu mwandishi.
Moja kati ya kazi na wajibu wa mamlaka ulivyovitaja ni pamoja na kupanga bei za nauli katika baadhi ya vyombo. Ni vyombo vipi ambavyo kama LATRA huwa mnapanga nauli?
Vyombo ambavyo tunapanga nauli ni vile ambavyo ni katika usafiri wa mabasi. Katika mizigo bado mamlaka haijafikia katika hicho kiwango, lakini pia usafiri wa bajaji na bodaboda pia hatupangi, kwa sababu hivi vyombo viko chini ya kanuni ya usafiri wa kukodiwa. Katika usafiri wa kukodiwa, jukumu la nauli linabaki kati ya mtoa huduma na mlaji. Kwa hiyo ni makubaliano. Endapo mmekubaliana na teksi nipeleke sehemu fulani kwa kiwango hiki, sawa. Lakini mamlaka ipo katika utaratibu wa kuangalia, kuna kitu kinaitwa fare meter ambacho kitafungwa katika hivi vyombo ambavyo vinakuwa vinatoa huduma katika usafiri wa kukodishwa. Hicho chombo kitasaidia kupata gharama na umbali ambapo huyo mtoa huduma atakuwa ameenda ili kuweka fare. Kwa sababu sasa hivi unaweza kuwa unaenda sehemu fulani, mtoa huduma akakutajia bei ambayo haiendani na umbali ambao mmetembea katika hicho chombo.